Hii Suratul Anbiya, kwa nini imeitwa Suratul Anbiya? Kwa sababu ndani yake Allah سبحانه وتعالى ametaja mitume na visa vyao wengi tu. Mitume wengi amewataja. Kuna kitu nataka mtoke nacho leo kama faida. Muona hii safha ya mwisho tuliisoma, hii safha kuanzia wa Ayuba idhnada. Ukiangalia makini, Allah سبحانه وتعالى ametaja baadhi ya mitume wake na mitihani iliyowapata na namna walivyomuomba Allah سبحانه وتعالى akawaondolea mitihani waliokuwa nayo, ibtilaat. Akaanza na Ayuba, akasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Subhanallah, hii dua hebu iangalie makini. Ayub amuomba Mola wake asema anni massani ad-dhurr, mimi mmepatwa na madhara, mmeguswa na madhara, wa anta arhamur rahimin. Ameomba nini hapo? Ameomba Allah niondolee ama anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin, mimi mmepatwa na madhara na wewe ndiye mwingi wa rehma, hakuna mfano wako. Tayeb, mwingi wa rehma atafanya nini? Bila shaka ataniondolea madhara. Hapo hapo mubasharatan Allah fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake. Fakashafna ma bihi min dhur, hapo hapo tukamuondolea yale madhara aliyokuwa nayo. Na kisa cha Ayub ni cha ajabu katika subra aliyokuwa nayo. Mbele huko wadhannuni, Dhannuni nani? Naam, Yunus alayhi salatu wassalam. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban, Dhannun Yunus aliwalingania watu wake hawakumkubali kwa ghera aliyokuwa nayo na dini ya Allah, akaghadhibika kwa ajili ya Allah سبحانه وتعالى, akaondoka na kuacha watu wake kwa kuwa wamekataa kumwamini, lakini kabla ya kuamrishwa nani? Na Allah سبحانه وتعالى. Kwa Allah سبحانه وتعالى akataka kumlaumu mtume wake huyu, akamuonja na mtihani, kapanda jahazi, kukapatikana mitihani iliyopatikana, ikawa ni lazima watu wapunguzwe pale, au sivyo tutazama. Ikawa kila kura ikipigwa yatokea kwake. Akaelewa mimi ndio mkusudiwa. Allah سبحانه وتعالى ataka kunionja kwa kile nilichokifanya. Alivyotupwa pale kulikuwa na samaki. Samaki gani sijui mimi, mtafi, nyangumi, mpapa, Allahu a'lam, hut. Akaamrishwa yule samaki na Allah سبحانه وتعالى asikate nyama wala kuvunja mfupa, wewe mpokee tu. Akammiza. Ndani yuko kwenye kiza juu ya kiza, kiza cha bahari, kiza cha usiku na kiza cha ndani ya tumbo la yule samaki. Allah asema fanada fi dhulumat, katika viza vingi alikuwa ndani yake, alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akakiri kosa lake. Hapo hapo Allah سبحانه وتعالى asema fastajabna lahu, hapo hapo akamuitikia maombi yake. Wanajainahu min algham. Je, ni yeye peke yake? Wakadhalika nunji almu'minin, si yeye peke yake, na nyinyi pia waumini mkiniomba katika matatizo nitawaokoa katika matatizo mliokuwa nayo. Wakadhalika nunji almu'minin. Tena wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zakaria alichelea akiondoka yeye na ashapatwa na utu uzima, ni nani atakayesimamia jambo la dini baada yeye kuondoka? Akawa na wasiwasi na wale atakaoacha nyuma. Kwa hakuomba mtoto kwa sababu tu ya kuona mtoto, kaomba mtoto ambaye yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya, awe ni mtoto atakayesimamia ile kazi ya kufundisha dini na kuelekeza watu katika kheri baada ya mimi kuondoka.
Kwa hiyo akawa hakujaliwa kuwa na mtoto. Katika utu uzima amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hapo hapo Allah sema fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake pale pale. Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, mke wake alikuwa tasa hazai, Allah akamjaalia azae subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi kwa nini nimeeleza haya yote? Nionyeshe mtume mmoja kaomba kaburi hapo. Mtume mmoja alikwenda kutawasali kwa maiti hapa nyumbani, tawassal bil amwat hapa, umemwona? Mbona tuona wote idhnada rabbahu, idhnada rabbahu, wote walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Tufundishwa nini hapa sisi? Ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi. Hawa mitume Allah amewaongoza kwa ule uongofu Allah aliwapa, na wewe waige. Ukipatwa na matatizo muombe Allah moja kwa moja subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hakuna haja ya kupitia kwa sijui maiti fulani, sijui saint fulani. Maana haya mambo ya unajua yule wali yule ukiomba kupitia kwake itakubali. Ni sawa sawa tuna Saint Peter, Saint Joseph, Saint, unajua maana yake nini? Saint wali. Kama wale wanaomba kupita Saint Joseph, Saint Jesus, Saint nani, Peter, Saint nani, na hawa pia wana Saint Badawi. Sema tu yaitwa Kiarabu tu, lakini hiyo hiyo tu, hakuna tofauti. Hakuna jambo hilo katika Qur'an wala Sunna, hakuna kitu kama hicho. Hapa nkumuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja kama vile alivyofanya mitume wa Allah. Walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun, na mitume wote walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa basi kwa hili pia Muislamu tia akili, ufahamu Mola wako ni mkarimu. Kinachohitajika kutoka kwako wewe ni umuombe na yeye atakuitikia. Na subhanallah, zote hizi dua walizoomba mitume hapo hapo Allah kaja nafaa, fastajabna, yani pale pale tukamuitikia, sio thumma stajabna, la, fastajabna, pale pale tukamuitikia yale maombi aliyotuomba subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia siri yake iko wapi? Innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ukajipamba na sifa hizi, kukimbilia katika mambo ya kheri, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa watarajia na ukiwa na hofu na wamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa unachokitaka. Hakuna haja ya kupitia kwa fulani wala allan, ambao wote wao ni fuqara ila Allah, wote wamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini niende mimi kwa mifupa ya maiti alikufa miaka 200 iliyopita, hata hamna tena kitu pale, kisha niende mpeleke shida zangu? Mimi na sukari yansumbua na presha, kumbe yule pale chini kakatwa mguu na mikono kwa ajili ya sukari. Lau kama angezungumza angekwambia hebu fungua utungulie, utaona mikono hakuna hapa kwangu wala miguu, nilikufa na sukari, nikusaidie. Sikujisaidia nikiwa hai mimi, nitakusaidia baada ya kufa. Mimi nakwambieni msiombe mambo makubwa, muombe shilingi 10 tu kama atakupa yule maiti. Kaa pale mwambie maiti shilingi 10 tu, mkanue sile rojo 10 tu, wallahi muombe mpaka ufe, hakupi. Shilingi 10 tu akupi. Sasa ikiwa shilingi 10 ya Kenya tu kitu kidogo hawezi kukupa. Leo mtoto mdogo kimpa shilingi 10 ya kuangalia hivi, nataka nile bolgam leo, nataka nile ubani leo, leo hakuna kula, hawezi kukupa. Huyo atakupa nini? Hawezi kukupa hicho kitu kidogo, atakupa nini? Maiti. Alafu la ajabu bwana, wallahi kitu cha ajabu, maiti mmemchukua mkamuosha, hawezi hata kuoga mwenyewe, mkamuosha, mkamvika sanda, mkamchukua, mkamswalia, mkamuombea nyinyi shafaha. Nyinyi mwamuombea Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, mwamuombea nyinyi, mwamuombea thabati. Kisha mkishamfukia na mchanga kageuka Mungu.
Mumfukia na mchanga. Siku ya pili yule yule aliyemswalia kule akimwombea aja kumuomba. Aina al-uqul? Hizi akili ziko wapi jamani? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.